Asante, poleni nanyi.
Mungu ni mwema, tumepoa na ni msiba kwetu wote. Na we ni mmoja kati ya watu ambao tarehe 14 ya mwezi wa pili kama sikosei, ilikuwa ni siku ya Valentine ambapo ulipata bahati ya kuja kumtembelea na kuzungumza naye marehemu kwa maana ya Hawa.
Naam, kweli.
Labda leo taarifa jinsi ambavyo umezipata.
Kwanza nilikuwa kazini. Nilipopata taarifa nilikuwa kazini.
Ndio.
Kiukweli nimeshindwa kuendelea na kazi.
Pole sana.
Naam, na nikasema sitoweza kwenda nyumbani. Nikamwambia driver wangu ni vyema tukapitia msibani.
Ndio.
Yaani sijaweza kabisa kufanya chochote baada ya kupokea taarifa za msiba wa Hawa.
Lakini pole sana.
Nimeumia sana. Asante.
Hawa ni mtu wako wa karibu, na tarehe 14 siku ya wapendanao, yeye ndio ambaye ulimchagua kwa ajili ya kumtoa, lakini kuna mambo mengi sana ambayo ulishawahi kumsaidia hapo wakati anaendelea kuipambania afya yake.
Naam.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka? Ni kitu gani ambacho unasema da, nilitamani iwe hivi? Hebu jaribu kuzungumza Softena tukakusikia.
Ninachokumbuka, Hawa aliniambia anatamani sana kumjengea mama yake nyumba. Nikamwambia usijali, utapona na utarudi mjini na tutapiga kazi. Nikamwambia nitakusapoti sana ndugu yangu, tutafanya mengi. Yaani tulipanga mengi sana mimi na Hawa. Kwa hiyo kiukweli hili limenigusa sana kwa sababu amefariki kabla ya kutimiza ndoto zake na azma aliyokuwa imepanga kwa ajili ya mama yake. Hilo limeniuma sana.
Pole tena. Na natamani kusikia kutoka kwako siku ya Valentine, siku ambayo ulikuwa umetoka naye na kwenda naye kula chakula pamoja.
Asante. Naam. Naam.
Hali ilikuwaje mlikuwa mmetoka hapa nyumbani na huko ambapo mlikwenda kwa ajili ya kufurahia siku hiyo na kumchagua kwake kwamba yeye ndio mtu wako wa karibu?
Kwanza yule bibi alikuwa jasiri sana. Ni dada ambaye alikuwa anajikaza licha ya kuwa na maumivu makubwa, lakini alikuwa tabasamu alikauki kwenye macho yake. Mpaka nikawa namwambia pamoja na maumivu lakini ameweza kutembea, tumekaa, tumeenjoy. Akawa ananiambia ndiyo nimeshazoea lakini naumia dada yangu. Nikamwambia utapona, usijali. Na niliamini Hawa angepona. Lakini ndio hivyo, mipango ya Mwenyezi Mungu hatuwezi kubishana nayo.
Huu ni upasuaji wa 25 ambao watu wengi waliweka imani, kwa sababu pia watu wengi walimechanga, serikali ikaingilia ndani ikaweka mkono wake pale ili kuhakikisha tu afya yake inakuwa imara kwa kwenda India. Wakati anaanza safari kutoka hapa Dar es Salaam, kama mlikuwa mmeongea chochote kuhusiana na safari yake, hebu share na sisi.
Kwanza tuliagana vizuri na mara chache, japo sio mara nyingi, kwa sababu nilikuwa naona kama namsumbua. Kwa hiyo mimi nilikuwa simwanzi katika mawasiliano. Yeye ndiye alikuwa ananitafuta, atanitumia ujumbe, atanipigia. Kwa hiyo aliniambia dada, naenda kufanya upasuaji wa 25. Nikamwambia mdogo wangu utapona. Nikamwambia utarudi salama na tutaendelea na mapambano. Maana alikuwa anaamini atapona na kurudi mjini kupambana. Maana alikuwa na spirit ya upambanaji. Hakuwahi kubweteka wala hakuwahi kudeka.
Ni kujua kitu kingine, jinsi ambavyo wewe mara ya kwanza uliguswa na ukasema napeleka mchango wangu kwa dada huyu.
No.
Nini uliona? Nini ambacho kilikusukuma mpaka ukafika hapa na ukaanza kutengeneza urafiki na yeye na kuanza kumsaidia?
Ilinichukua muda sana kushawishika kwa sababu nilikuwa naona lakini sikuwa naamini. Nilikuwa naona lakini nasema ni kwa nini? Ilichukua muda, miaka. Unajua unapona mtu mwaka huu, mwaka unaofuata, mwaka tena. Yaani tangu niko mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima, bado yule bibi yuko kitandani. Nikasema hii haiwezekani. Ngoja nikajionee. Nikampigia yule mwandishi wenu yule bibie Imelda Mtema.
Imelda Mtema.
Nikamwambia Imelda, naomba niunganishe na huyu dada. Tangu nakuwa niko kijijini mpaka nafika mjini anaumwa. Nikamwambia hiki sio kitu cha kawaida. Imelda akaniunganisha naye, nikajiridhisha, nikamuona yule bibi alikuwa anapitia maumivu makali sana. Nikaona huyu ni wa kusaidiwa kwa sababu yule binti, yule dada ameanza kuumwa tangu ni msichana mdogo wa miaka 20 na 21, tuseme 22 au 23, mpaka sasa amefika miaka 30 na kitu bado anaumwa. Maana yake ujana wake wote ameula kitandani. Sio jambo dogo, ni jambo ambalo lilinigusa, nikaona ni vema nichangie hiki ambacho ninajaliwa na Mwenyezi Mungu, nigawe hata kama ni nusu kwa nusu kwa ajili ya Hawa. Kiukweli nilipambana sana na Hawa na ninashukuru Mungu nimeridhika kwamba niliweza kumsaidia pale ambapo nilipoweza, na tuliweza, Watanzania wengine wamesaidia mpaka hapo Mungu alipomchukua. Kiukweli hadaiwi na pia sisi hatudaiwi. Yaani naamini yule bibie kama ni kutubia amefanya kitubio cha kutosha na Mwenyezi Mungu atampokea.
Na wakati yuko India, watu waliamini kabisa baada ya kuona video moja akiwa na daktari wake, na daktari akituaminisha kwamba hali ya mgonjwa iko vizuri na alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kurudi nyumbani Tanzania.
Naam.
Kama ulibahatika kuiona ile video, kwako machoni kwako ilikuwa ikisema nini?
Niliamini kwamba amepona, na hata hivyo tuliwasiliana. Tuliwasiliana na akaniambia anaendelea vizuri sana, tukacheka vizuri, lakini ndio hivyo tumepokea taarifa ambazo zimekuwa kinyume na matarajio.
Neno lako kubwa kwa msiba huu mzito ambao umetukumba, kwa sababu ni msiba ambao hata ukipita kwenye mitandao ya kijamii yote inazungumza kuhusiana na Hawa. Wewe neno lako kubwa ni lipi kwa msiba huu?
Mimi ninatoa rai kwa wafiwa namba moja, ambaye mfiwa namba moja ni binti yake, mfiwa namba mbili ni mama yake mzazi, au unaweza kusema kinyume chake, aidha binti au mama au mama au binti. Wajipe moyo, wafarijike tu, kwa sababu mwisho wa siku hakuna tunachoweza kubadili. Sisi tumshukuru Mungu kwa yote, maana Mungu ni wa kushukuriwa tu, kazi yake haina makosa. Hatuna la zaidi ya kusema unapotokea msiba kama huu. Ni msiba mkubwa na wengi tumejifunza, tumeona matendo ya Hawa yalivyokuwa mema, imekuwa ni taswira nzuri kwa Watanzania na watu wengine. Watu waliguswa, watu wameumia. Hawa ni mwanafamilia wa kila Mtanzania. Kila mtu ameguswa kama vile Hawa ni mtu wake wa ndani kabisa. Watu wote tumeguswa. Kwa hiyo tuige mfano wa Hawa. Hawa alikuwa ni binti mwenye mienendo mema, hana skendo, hakuwahi kufanya lolote baya. Kupitia hayo ndo maana Watanzania walimpokea, tuliishi naye kama ndugu, na mpaka hivi alipotutoka tutamsitiri ndugu yetu. Tuige mfano wa Hawa. Hawa hakuwahi kufanya vitu vya hovyo hovyo.
Watu wengi kupeana maua inakuwa mpaka mtu atangulie mbele ya haki.
Naam.
Wengi wanakuchukulia poa Softena, lakini kwa sisi ambao tunakujua kwa karibu tunaona ni dada fulani, mama fulani ambaye unagusa jamii kwa namna moja au nyingine, na mambo mengi hufanya mema kwa watu wenye uhitaji. Neno lako ni lipi kwa watu ambao wanakuchukulia poa kwa sababu ya kwenye mitandao na kazi zako unazozifanya za vipindi vya malavidavi vya usiku?
Naam. Mimi siwezi kuwazuia wanaonichukulia poa, kwa sababu kila mtu ana namna anavyokuona. Mtu akisimama kwenye engo akakuchukulia wewe upo hivi, siwezi kumzuia. Kikubwa mimi naamini mimi ni mtu tofauti kabisa na yule ambaye wanamhisi. Naam.
Lakini pia Softena, mara kadhaa umekuwa ukizungumza na mama Hawa na naye tunajua hali yake ya afya sio nzuri sana. Labda mara nyingi ulikuwa unazungumza nini na mama yake na mama alikuwa anazungumza nini kuhusu hali ya Hawa?
Mama alikuwa kwanza anaumia kwa sababu ile ni binti yake ambaye alikuwa anamtegemea kama ambavyo unajua. Na baada ya kumtegemea ikaja kuwa binti akawa tegemezi sasa, kwamba anategemea misaada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia hilo lilimvunja mama moyo. Lakini pamoja na yote hayo pia mama, nadhani mnajua pia hali yake ya kiafya sio nzuri. Mama bado ni mgonjwa, anaumwa. Kwa hiyo alikuwa akizungumza kwamba natamani mwanangu apone. Na kuna mambo mengine alikuwa anazungumza kuhusu binti yake na kusema hili, mimi nilimwambia nikamwambia mama atapona, huyu anaumwa tu. Akanambia hapana, wenda kuna mkono wa mtu hapa. Nikamwambia mama, hata kama kuna mkono wa mtu huyu atashindwa, ambaye ameweka mkono wake kwenye maradhi ya Hawa atashindwa, na mwisho wa siku la Mungu halishindwi na yeyote. Mungu akiamua Hawa atapona, akiamua ataondoka. Kwa hiyo nikamwambia mama, jipe moyo, kama kuna mtu anamfanyia Hawa hivi, hiyo ni kazi yake na Mola wake. Nikamwomba mama ajipe moyo, aweze kumlea binti yake na kumfariji katika kipindi chote, na tukiamini kwamba binti atapona. Na kama kuna mtu ambaye ameweka mkono wake kwenye maradhi ya Hawa, kuna mtu amefanya ulozi au shiriki kwa yule bibie, ana kesi ya kujibu, kwa sababu ni binti ambaye alikuwa ni mwadilifu, ni binti ambaye alikuwa ni mwema, na bila shaka ataadhibiwa hapa hapa duniani. Hataondoka duniani bila kulipia kama kuna mkono wa mtu katika maradhi ya yule bibie. Na mama yake Hawa ni mgonjwa, anaumwa, wote tunajua kwamba sio mzima, ana matatizo yake binafsi ambayo si vema kuyaweka wazi. Ninatoa rai kwa Watanzania, chochote walichonacho wasichoke, wasimwache yule mama peke yake, watoe chochote walichonacho kumsapoti huyu mama kwa kidogo chao, mama aweze kuwa na faraja tena, kwa sababu pigo alilopata, pengo alilopata ni kubwa sana na kamwe haliwezi kuzibika.
Neno lako na alama gani ambayo amekuachia marehemu Hawa, ambayo ulikuwa ukiongea naye mara kwa mara, ambalo itabaki kama ni sehemu ya kumbukumbu yako Softena, kama ulifanya au kama ulitenda kitu chochote chake, lakini kama kuna neno la siri alikuachia, hebu tuambie hapa.
Hawa ni jasiri, hilo ndio jambo ambalo nililiona. Lakini kingine, binti yake Hawa alisema ana mtoto, Na akasema mtoto wake anamuuma sana. Anasema kila siku mtoto wangu analia. Anasema mtoto wangu hana furaha kwa ajili yangu. Natamani ninyanyuke mtoto wangu anione ni mzima. Nikamwambia Hawa kipenzi, tupo. Nikamwambia sisi mama zake tupo pamoja na wewe upo. Utanyanyuka na binti yako atakuona katika uzima tena. Na ahidi kwamba tutamsaidia binti ya Hawa. Tutahangaika na yule binti pamoja na mama yake, kwa sababu ni watu pekee ambao walikuwa wanamuumiza sana Hawa. Hawa aliniambia mama yake anamuumiza sana. Ananiambia wakati mwingine anaumia, anavumilia, anajikaza na kupretend kwamba hana maumivu ili mama yake aweze kupumzika. Ananiambia wakati mwingine mama anashindwa kulala. Mama ana maradhi yake, ana sukari, ana vitu kama hivyo. Basi anashindwa kupumzika kwa sababu mimi naumwa. Basi najikaza, najidai siumwe ili mama yangu aweze kuwa na amani. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeona Hawa alikuwa ni jasiri. Pili, Hawa ametuachia mama yake mzazi pamoja na binti yake. Ni jukumu letu kumwangalia mama pamoja na binti kwa hali zote, katika hali na mali na kiushauri pia.
Softena, kwenye hiki ambacho Hawa amekipitia mpaka umauti umemkuta siku hii ya leo, nini hasa tumejifunza kama Watanzania? Kwa sababu ameumwa kwa takribani miaka 8 kama sikosei. Wengine walijitokeza kumchangia, lakini matibabu yalikuwa hayapo vile anavyohitajika mpaka akafanya safari ya kwenda India, na wenyewe msaada ulitoka Zanzibar. Kuna mtu alitoa msaada akampeleka Zanzibar. Pengine kwenye hili ambalo limetokea kwa Hawa, nini ambacho tumejifunza, we kimebaki kama funzo kwako?
Mimi ambacho nimejifunza ni na kila mara huwa nasema tusisubiri hali iwe mbaya ndo tuweze kusapotiana. Hata kama ni kuanzia ngazi ya familia, hata kama ni jirani yako, ukiona anapitia magumu msaidie. Usisubiri hali iwe mbaya. Usisubiri kama ni moshi uwe moto. Mtu anapoanza kulalamika na matatizo, chukua hatua mapema. Na sio mtu mmoja, Watanzania kwa ujumla, tuchukue hatua mapema pale ambapo tunaona mwenzetu anapitia magumu. Hawa tulimchelewesha sana kwa sababu wanapiga kelele watu. Kwa mfano leo Hawa tayari yuko kwenye chumba cha baridi. Tayari ni maiti. Ndo ana trend, kila mtu anamposti, kila mtu analia. Lakini alivyokuwa katika hali ya maumivu, watu walikuwa wanamkwepa, watu wanamuepuka, hawataki kumuunga mkono na kumsupport. Bila shaka tungewahi matibabu, japo kazi ya Mungu haina makosa na Mungu hakosei, lakini pia madaktari wanasaidia. Wenda tungeamka mapema, Hawa asingefika huko alikofika. Mwenzetu akipitia changamoto, ni vema tukainuka nayo mapema kabla ya kuchelewa.
Nimemaliza.
Neno lako, unatuacha na neno gani kwenye msiba huu mzito ambao umemkuta dada yetu?
Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa sababu hamkuwahi kulala. Nyie ni watu ambao siku zote mmekuwa mkiripoti taarifa na za watu. Mmekuwa mkiripoti hata kama watu hawatojali, lakini hamkuwahi kuchoka wala kukata tamaa. Pili ni mshukuru Imelda Mtema, nimpe shukrani ya kipekee kwa kile alichokifanya kwa yule bibie. Kila mtu ameona yule bibie, tumpe maua yake angali hai. Waandishi kwa ujumla, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mmejituma na mmejitoa sana, na si kwa Hawa tu, hata kwangu mimi nikipata changamoto nina imani hamtoniacha na wala hamtomwacha yeyote yule.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.